Kwamba tuko na madrasa ya kutosha na kuna masomo pia kwa hizo kulingana na vile serikali inataka. Ya pili ni mambo ya ardhi. Unajua tuko na ardhi ya kutosha, lakini vile inatumiwa si vizuri. Tuna mambo ya agriculture naona iko duni, lakini kuna sehemu nyingi ambayo tunaweza kufanya mambo ya kilimo. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo, na pia vile tunalisha mifugo yetu lazima tuangalie ili tuhakikishe kwamba tunafuga mifugo inashughulikiwa vile inavyotakana. Ya tatu ni mambo ya livelihood ambayo inahusu maslahi ya wananchi, kwa sababu ile umaskini, ile constituency ambayo iko chini kwa Kenya hii nafikiria ni Magarini, baada ya hiyo ni Wajir North. Kwa hivyo lazima tushughulikie mambo ya umaskini katika sehemu hii na tuhakikishe kwamba tuna mifugo yetu inaangaliwa, kazi ya biashara kidogo kidogo pia inaangaliwa. Ya nne ni mambo ya kushughulikia mambo ya wakina mama, vijana na wale wasiojiweza. Kwa hivyo tutashughulika na hiyo, tuhakikishe kwamba wakina mama wetu, vijana wetu wamefanya groups na waweze.